Ninakushukuru kwa kunifanya hivi nilivyo sasa, kwa sababu nilipokuja hapa mara ya kwanza sikuwa hivi.
Yes.
Nilikuwa mtu mwenye huzuni ambaye nimeteseka kwa muda mrefu na huduma, lakini kwa miezi michache sana niko hivi nilivyo kwa sababu yako Baba.
Yes. Kweli. Kweli. Amen. Amen.
Nashukuru kwa kunipenda, nakushukuru kwa kunijali.
Amina. Amina.
Nikushukuru pia kwa timu ulioituma pamoja na balozi wako Mtume Sekela.
Yes.
Kwa siku 4 wamefanya kazi ya ajabu sana. Na kanisa lilikuwa na watu 40, 30 na kitu, lakini naomba nikwambie Baba, nitoe taarifa kwako kwamba kila Jumapili watu wanaongezeka.
Wanaongezeka. Amen.
Jumapili ile iliyopita walikuwa watu 106. Jumapili iliyofuata walikuwa 116. Lakini leo baada ibada tayari ishamalizika, wamenitumia hesabu, walikuwa watu 109. Kwa hivyo Baba, unaweza kuona kazi yako sio bure. Kazi inaendelea na lile banda tunalotumia sasa limejaa. Na kwa sababu mimi ni mtoto wa bosi, ninakuwakilisha mkoa wa Mara. Mimi ndio nimebeba sura yako mkoa wa Mara na ikiwezekana na Simiyu. Baba, kuna kazi bado unahitajika kufanya.
Kweli.
Hatuna vyombo vya mziki. Tungehitaji hata tu spika 2 na bezi moja, Baba, hiyo ingetutosha.
Kweli.
Lakini tunatazamia kuongeza banda lile tulilonalo angalau kwa bati 40 ambazo thamani yake ni 880,000. Tumeshanunua hizi nguzo za TANESCO, tunataka tupanue. Baba, ninataka nikwambie tamko lako sio bure. Kazi unayoifanya Mara ni kubwa sana. Na nina kijana wangu nimekuja naye, amesema baba, haiwezekani kwa sababu tunakujua miaka mingi unalia tu, unafunga, lakini kwa muda mfupi sana umekwenda huko, tunashangaa, tunaona mafanikio. Na hata ibada tunazozifanya leo, nilikuwa nagombana na vijana, twende kanisani leo ni ibada. Sasa hivi baba, simwambii mtu, yani wanafunga mlango wenyewe unawakuta wameshawahi.
Wanapenda.
Kwa hivyo ameona ni bora aje angalau aseme baba, kuna kazi inaendelea.
Oh. Amen.
Ninakushukuru sana baba, ninawashukuru wanangurumo. Mimi ni mtoto mwenzenu wa baba.
Hallelujah.
Baba, ninaahidi
Ndio.
nitafanya kazi. Na mimi sasa hapa nitaenda wapi? Sitoki hapa. Mimi ni mtoto wako kwa kweli. Hilo ndilo naloahidi.
Sawa sawa.
Kwa kibali chako baba, kijana wangu huyu wa tano anataka kusema vile ambavyo umenibadilisha.
Anatabasamu vizuri sana kijana wako.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Nimefurahi sana kukuona live.
Karibu, karibu.
Nashukuru.
Yes.
Baba, sababu kubwa iliyonileta Kisongo ni kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni.
Yes. Oh.
Nakupenda sana babangu, lakini ninashukuru sana kwa sababu toka ulivyomtamkia mzee siku ya kwanza amekuja hapa kwamba ulivyoondoa kifuniko, kwa kweli tumegundua, tumeexperience utofauti mkubwa sana kwenye maisha ya familia, lakini pamoja na kanisani.
Yes. Yes. Amen.
Lakini zaidi baba, nimekuja binafsi kwa ajili ya tamko lako, kwa ajili ya maisha yangu binafsi, kwa sababu mimi kabla mzee aje hapa nilisoma Kampala, Uganda, Makerere, lakini mwaka wa mwisho nilishindwa kumaliza chuo kama mzee alivyosema, kabla kile kifuniko kuondolewa.
Yes. Sawa.
Lakini baadaye nikafanikiwa kupata kazi, nilisoma information technology, nikafanikiwa kupata kazi baadaye kwenye TV moja Tanzania hapa kubwa tu, lakini kwa kuna changamoto za mishahara ikabidi niache, nikapata kazi kwenye shirika la AGPAHI la Wamarekani.
Ndio.
Kipindi cha Trump mambo ya uchumi yakayumba, shirika likaisha. Nahitaji tamko lako kwenye maisha yangu kiujumla.
Mimi nakutamkia kwanza, milango yako yote ifunguke kabisa. Kila kilichokuwa kimefunga mbele yako sasa kimeondoka. Amen.